Bwana, hii ni Mmaka TV ambayo ni habari ya mjini, na hapa tuko maeneo ya uwanja wa Taifa, ndio? Na wewe ni muuzaji wa hizi jezi hizi.
Sawa sawa.
Sasa siku kama ya leo ya dabi, bila shaka ndio siku ambayo wewe unafanya sana biashara. Kwa tathmini yako kwa siku hii ya leo tu, jezi gani ambazo zimekwenda zaidi?
Yaani hapa kiufupi, upande huu kwa asilimia kubwa ni upande wa Yanga, upande ule kule ni upande wa Simba. Kwa hiyo kwenye geti la Simba, yaani kule inakuwa Simba ndo wengi sana, na huku geti la Yanga, Yanga ndo wanakuwa wengi. Kwa hiyo kwa upande wa huku sana sana unaweza kukuta kwamba za Yanga ndo zinatembea sana. Sijajua tathmini ya kule upande wa kule wa Simba,
Kwa hiyo huko za Yanga ndio umeuza sana.
asilimia kubwa hiyo, asilimia kubwa. Na pia inategemea kwa sababu mimi mzigo huu mpya wa Simba sina. Ndio maana labda inaweza kuwa biashara kwangu imedorora, pengine kwa mtu ambaye alikuwa na jezi zile mpya inaweza kuwa atakuwa amefanya biashara.
Hiyo ni kwa upande wa biashara. Kwa upande wa unazi wako binafsi,
Na mimi huwaga nakaaga katikati, yaani mimi kote kote, mimi ndio timu zinazonilisha hizi.
wewe sio Simba sio Yanga,
Kwa hiyo nikisema niegemee upande huu na feli, nikiegemea upande huu na feli. Unakuta kama hivi turubai lote limeenea jezi za Simba na za Yanga. Kwa hiyo yani kwenye mechi ya Simba nipo, kwenye mechi ya Yanga nipo. Watu wa Simba wanajua mimi Simba, watu wa Yanga wanajua mimi Yanga.
lakini ukidondosea mimi tu binafsi,
Hakuna, yani hiyo inabaki kwenye siri yangu kama refari.
au sio?
Amina.
Na kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Asante sana
Haina noma, pamoja.
Safi safi.
bwana, hongera kwa huu ubunifu.
Asante sana.
Naona leo umekuja kumuua mnyama, sivyo?
Nimekuja kumuua, kwa hiyo anajua
Una uhakika lakini utamweza?
uhakika asilimia zote.
Simba kasajili,
Hata wao wenyewe wanasema bado.
lakini wewe inasemekana umechukua vikongo tu
Mimi mtu mkubwa dawa
Kwa hiyo unaamini kwamba wale wazee waliokuwa nao unaweza wakawafiki vijana,
mbali sana, nimesajili timu ya kimataifa, sio ya kucheza na Simba.
kwamba kosa zile tano zinaweza zikarudi?
Tano. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Jibu nalo.
Kwa maana unapiga nane, unamua mnyama nane, na unataka kuniambia kwamba mnyama hawezi kufurukuta kabisa kwako leo.
Ehe, mapema sana. Yaani hata sekunde
Unawapa nafasi nani na nani kule mbele ambao wanaweza kummaliza kabisa mnyama?
nafasi. Aziz Ki anaweza kufunga, Msonda anaweza kufunga, Dube anaweza kufunga. Yanga hii huwezi kusema fulani ndio tunayemtegemea atafunga. Kila aliyopo Yanga ni mfungaji, mpaka kina Mdasi ni wafungaji.
Chama mnampanga leo.
Chama tutampanga, lakini sio kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo Chama anaingia kama saba.
Tutaanza kwanza na kikosi cha ushindi, alafu baadaye mdambu ndio utaingia.
Ukipewa nafasi ya kumshauri kocha Gamondi kwa dakika hizi mbili tatu kabla hamjaingia uwanjani, utamwambia nini?
Nitamwambia tuanze na kikosi kile kile cha mwaka jana,
Kwamba wao wa mwaka huu wote kwanza aanze awaweke benchi.
waweke benchi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Ukimpanga Maxi, Aziz Ki, Pacome, Aucho, Mdasili, yao yao na wengine wote wakina Diarra, ushindi mapema sana, goli nyingi sana. Alafu hao akina Chama, akina Dube wataingia baadaye.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Unyama ni mwingi brother.
Unyama ni mwingi. Naona umekuwa hapa uwanja wa Lupaso, uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuja kumshuhudia mnyama.
Kabisa kabisa.
Una hakika mtatoka leo?
Brother bana, watani wetu wameongoza misimu mitatu mfululizo na huu nao tuwaachie, tumesajili under 20 brother, inawezekana vipi?
Lakini kuna watu wazima pale ambao wanaolijua boli kisawasawa, ambao wana experience.
Wanasema ng'ombe azeeki maini brother, lakini ng'ombe anazeeka maini kwa vijana. Kaka wewe naamini una mtoto. Mtoto wako wewe ina maana unamrithisha kile kitu ambacho wewe umekiishi. Kwa hiyo wewe ukifa atabakia yeye. Ndio zile under 20 ambazo sisi tunazo.
Kwa hiyo wewe una uhakika zile tano hata kama hazijarudi zitapungua?
Nikwambie kitu brother, mimi kiukweli leo Yanga hataki nifunga, mimi sina wasiwasi. Kwa sababu gani? Mimi brother natengeneza kikosi changu. Naamini kabisa asumbui.
Kama vile unajitetea mapema.
Sijitetei.
Unyama ni mwingi.
Na unajua leo brother, ninachotaka kumaanisha kama niko tayari na ushindi nafanyaje?
Ubaya ubwela.
Leo nashinda goli zangu hizi, nashinda goli mbili tu, sitaki mambo mengi.
Ubaya ubwela.
Unajua brother, sasa hivi mpira uko wazi, mpira tuongee kwa mdomo. Kwa kikosi changu na kikosi cha Yanga, mimi leo nashinda goli mbili.
Sawa sawa.
Na tukiachana na hayo, kuna lile la jezi zenu kuliwa kijineno pale la sanda. Ndio mkufanya leo siku hiyo ya jezi.
Ubaya ubwela. Brother, unajua nini? Hivyo vijineno vya wananchi, sisi tunawajua wananchi hawakosi maneno. Yaani mimi ni kama mwenyekiti alafu wananchi wangu wananisikiliza mimi. Unajua wananchi hawezi kukosa maneno ya kuongea, hata mwenyekiti niwe na kauli nzuri vipi.
Wanasema designer kazingua.
Atazingua vipi brand ile kaka? Wewe unaona brand mpya kabisa ile, mtu anazingua vipi? Kisa sanda ni Sunderland.
Sanda leo tunatuambia wewe, lakini pale imeandikwa sanda.
Basi mimi niwaweke wazi mashabiki wa Yanga, si ndio? Umeona kile kisanda? Ile sio sanda, ile ni Sunderland.
Sema kutokana na teknolojia na mambo yenyewe yanabadilika upya, hatuwezi kufanana, lazima tutengeneze kitu
Bani.
Na imebaki dakika chache kabla
Wewe
sana.
uwanja huu kuanza.
Ya.
Ungepewa nafasi ya kumshauri kocha Bado ungemwambia nini?
3-0.
Wa baba. Wa Tiger.
Kiukweli kocha mimi ningemwambia tu cha kwanza ahakikishe cha kwanza kocha wangu swala zima la viungo analiweka sawa.
Nini?
Mimi akianza Awesu, akianza na Debora Fernandes amemaliza. Yaani hapo tunaficha wapinzani, hakuna wa kutusumbua. Ila ngoma aingie dakika 60 fulani hivi, na kuna ule mshikaji mwingine naye huu Mzamiru naye aingie dakika 60 fulani hivi. Yaani kikosi changu cha Simba ni kwamba kipo na under 20, lakini pia kipo na watu wazima ambao wanaweza kuongoza timu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubaya mwanzo mwisho.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Wanangu leo goli hizi mbili mbili tu zinatosha.
Mbili tu. Mbili mbili mbili.
Simba.
Wameatimba. Wameatimba.
Kabisa.